When you have zeal,
Ukiwa na bidii huwezi kufichwa.
you can't be hidden. Even if there are many people who attend,
Hata kama kuna watu wengi ambao wamejionyesha, utaonekana wewe.
you will be noticed. Do you see the way all the choir was singing?
Unaona ambavyo kwaya nzima ilikuwa inaimba.
I noticed that young man. You come here.
Nikamwona hiyo kijana mmoja.
This is the one. This is the culprit. He's the one who was doing. I don't know what is that. What is the name of that? Is that crocodile dance?
Huo mchezo unaitwaje? Ni wa kimamba.
What is the name of that thing you are dancing like this? This man, did you see him?
Mlimuona?
Hey! You see, and that's the good thing about BIDII.
Na hiko ndio kitu kizuri kuhusu bidii.
BIDII makes you creative.
Bidii inakufanya kuwa mbunifu.
Because even if everybody was supposed to be dancing, I saw it, it was like this. But for him, he doesn't just do like this.
Hata kama ilikuwa ni namna gani ya kucheza, yeye alikuwa anafanya kipekee.
The things they don't teach you, BIDII will teach you.
Vitu ambavyo hawakufundishi, bidii itakufundisha.
So because everybody is waiting for people to tell me, explain. People can only give you guidelines, but they will not give you every detail.
Kwa sababu kila mtu anasubiria kuambiwa na kuelezewa. Watu watakupa maelekezo, lakini hawatakupa kila kitu.
Other things, it is your BIDII that will teach you.
Lakini vingine ni bidii yako itakufundisha.
And everything is rewarded.
Na kila kitu kina thawabu yake.
Everything is rewarded. So if you only follow the formula, you will be rewarded according to the formula.
Kila kitu kina thawabu yake. Kama unafuata tu kanuni, utapata thawabu ya kanuni.
But if you add BIDII, then you get a bonus.
Lakini ukiongeza bidii, unapata na nyongeza.
And you get it in every field of life.
Na unakipata kwenye kila eneo la maisha yako.
And then you start living the beautiful life.
Alafu unaanza kuishi maisha mazuri sana.
The beautiful life belongs to people who are only BIDII, only.
Maisha mazuri sana ni kwa ajili ya watu wenye bidii tu.
God bless you so much. Actually, I'm now going to give him money. You see, because I called him, so I have to give him something for wasting his time. Now, you see him now, he's trying to entice me to give him more. Let me give you more. Let me tell you, you need BIDII.
Unahitaji bidii.
You do something else. No, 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 you go. I will not give you more. You go, you go. I have children. I need to go home and buy milk.